Kwa jina naitwa Paulo Sauyaki, marehemu ananiita baba mdogo, lakini wakati niko kwa kijana wangu Baraka ndio nikapigiwa simu usiku kwamba mwanao Tumbiane ameuawa na mnyama tembo. Ikabidi tutoke usiku huo huo na kufika eneo la tukio. Kweli tukamkuta marehemu ameuawa, alichomwa na meno mgongoni na jino hili limetokea upande wa pili tumboni, lakini pia alichomwa na kwenye mguu mpaka ng'ambo ya pili. Lakini walikuja watu wa TANAPA pamoja na kituo cha polisi Doma, walikuja na daktari, wakaja wakamfanyia uchunguzi, lakini pia waliruhusu mwili wa marehemu jana hiyo saa 7 usiku tukapeleka mochwari mkoani Morogoro. Lakini kama babake mdogo ninaumia sana na ninasikitika kwa sababu marehemu ameacha wake wawili na watoto wengi tu, zaidi ya watoto 15. Kwa hiyo tayari watoto wa marehemu, wajane tayari wameshampoteza mtu muhimu ambaye alikuwa anategemewa. Sasa je, wenzetu wa TANAPA kwa hili jambo linalotokea mara kwa mara kuhusu wanyama pori kuwaua binadamu, wao wanachukua action gani? Kwa sababu jitihada kama hii gharama ni ya kwetu. Mambo ya kununua jeneza tumenunua sisi, lakini pia pamoja na hayo bado tumempoteza binadamu. TANAPA pamoja na serikali kwa ujumla, wao wanachukua jukumu gani? Sababu naona jambo hili linajirudia mara kwa mara kila siku. Serikali inachukua jukumu gani? Kwa nini wanyama hao tembo wasirudishwe, warudi kwenye hifadhi?
Na baada ya kupata taarifa, kama mwenyekiti wa kijiji tuliwasiliana na uongozi wa TANAPA ambao ni majirani zetu Mikumi National Park, nao pia walifika, tuliungana pamoja. Lakini pia taarifa nilitoa kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya, taarifa wote walikuwa wamezipata. Na baada ya hapo ushirikiano uliendelea na jamii kwa jumla walifika. Marehemu amepelekwa mochwari jana saa 7 ya usiku na hatua zingine zimeendelea, na baada ya kufika mochwari kwa leo mwili ndipo ulipokuwa umerudishwa hapa.
Kwa jina langu naitwa Ibrahim Oloishiro Kalaita. Mimi ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, lakini tunapakana na hii kata ya Parakuyo. Tunapakana na ramani yangu inakuja mpaka mto huu wa Mkata hapa. Lakini pia huyu mwananchi aliyeuawa ni ana makazi sehemu mbili, ni mpiga kura wangu kwa upande mwingine, lakini pia amekuwa na makazi mengine huku. Kuhusu swala la tembo, kwa kweli wamekuwa tishio, wamekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinahatarisha maisha ya watu, kwa sababu matukio yamekuwa ya mara kwa mara. Juzi tu hapa kati kuna mwananchi wangu hapo aliuawa na tembo mwingine hapo kwenye kijiji cha Ngaite, na ni mfululizo wa matukio yanayofanana haya. Sasa kutokana na matukio haya kuwa mengi, wananchi hawana amani, hakuna amani kabisa. Na ombi letu kwa serikali, tunaamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawezekana hizi taarifa hasimfikii. Mimi na washaka kwamba huenda taarifa hizi hazimfikii, sababu zingemfikia ipasavyo, naamini angechukua hatua. Kwa hiyo ombi letu kama wananchi wake na wasaidizi wake wa huku ngazi za chini kwamba hawa wanyama tembo, serikali ingefanya mkakati mkubwa wa kuweza hata kuwajengea hata uzio, fenzi hata ya ukuta, tembo waingizwe huko hifadhini, watenganishwe na makazi ya watu. Mwalimu Nyerere alisema maadui wa binadamu ni watatu: umaskini, maradhi na ujinga. Lakini ameongezeka namba 4, tembo.
Majina yangu ni Afisa Uhifadhi Mkuu David Kadomo kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Ni afisa wa kitengo cha ujirani mwema katika hifadhi yetu ya Mikumi. Kufuatia tukio lilotokea leo, kama hifadhi tunawapeni pole wote ambao wamefikwa na shida hii, hasa familia ya marehemu. Na sisi kama hifadhi tumesikitishwa, na kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali zinazohakikisha kwamba angalau madhara mengine hayatokei. Kama hifadhi na kupitia wizara yetu na Maliasili na Utalii, hifadhi tumetenga kikosi maalum kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo yote ya kata hizi, kwa maana ya kata ya Doma, kata ya Msongozi, kata Mangae, kufanya doria kuhakikisha kwamba tunadhibiti wanyama hawa wasije wakaleta madhara kwa binadamu. Lakini kulingana na ukubwa wa eneo, changamoto hizi wakati mwingine zinajitokeza, lakini kwa kweli tunafanya kazi usiku kucha, askari wetu hawalali kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanadhibitiwa. Tukio lililotokea jana limetokea majira ya usiku, na uzoefu wetu unaonyesha kwamba tembo huwa anakuwa anafanya kazi zaidi sana usiku zaidi kuliko hata mchana. Wito ambao tunautoa kwa wenzetu wanaopakana maeneo ya hifadhi ambapo wanyama wanapita, ni vizuri kuchukua tahadhari inapotokea sasa ni usiku. Kama huna ulazima wa kwenda popote tunapokwenda, ni vizuri ukatulia nyumbani, kwa sababu usiku uoni wako unakuwa ni hafifu, na vile vile wanyama hao sasa wanakuwa wao ni rahisi kuweza kukuona na hatimaye kuweza kukushambulia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.